Shalom kutokea Dodoma, na pembeni yangu niko na mwalimu Emmanuel Shemdoe ambaye yeye ndo ametuandalia ibada hii nzuri kabisa kwa hapa mkoa huu wa Dodoma inayofahamika kama Across the Year 2024 kwa mkoa huu wa Dodoma, na msimu huu wa nusu mwaka ambao umeshaanza na kuisha, na tunaingia msimu mwingine wa mwaka ambao ni nusu mwaka ya miezi 6 iliyobaki kumaliza mwaka huu 2024. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Tumefurahi sana kukuona katika mkoa huu wa Dodoma, tumetoka Dar tumekuja tena Dodoma.
Ndio, karibuni sana Dodoma.
Asante sana. Unajisikiaje kuwa katika mkoa huu?
Ninajisikia amani, ni makao makuu ya nchi yetu, lakini pia ndio bunge la nchi lipo hapa, kwa maana ya ukiwa Dodoma wawakilishi wa vijani wa nchi nzima, kwa maana ya wabunge. Kwa hiyo ukiwa Dodoma ni kama umeikalia nchi nzima. Kwa hiyo ninajisikia niko kwenye nchi kutokea hapa Dodoma.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, tumeona katika mitaa mbalimbali ya mji wa Dodoma banners, matangazo ya ibada hii ya mkesha ambao utaanza saa 3 mpaka saa 11 yenye theme It is Possible kutokea Luka 18:27. Nini ambacho wakazi wa Dodoma na viunga vyake na watu ambao wanasafiri kutokea Dar es Salaam kuja kwenye ibada hii wakitarajie?
Hapa watarajie kukutana na Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu anaketi kwenye sifa za watu wake, na sisi tumemwandalia Mungu ibada ili apate kutusikia.
Ndio.
Kwa hiyo watu watarajie kukutana na Mungu, ndio taraja kubwa ambalo wanatakiwa kuwa nalo. Wasitarajie kukutana na Shemdoe, wasitarajie kukutana sijui na mwimbaji gani, watarajie kukutana na Mungu. Sisi tutasimama kama vyombo ambavyo Mungu ametupa neema katika majira haya tuweze kutumika, lakini wao watarajie kukutana na Mungu aliye hai, yule Mungu tunayesikia taarifa zake, tunayesoma habari zake za kweli kabisa, aliyepasua bahari ya Shamu, Israeli wakapita, yule Mungu ambaye aliweza kupambana na kumsaidia Danieli kupambana na simba kwenye tundu la simba, pamoja na wale wanne ambao waliingia kwenye tanuru la moto. Yule Mungu tunayemtazamia ndio Mungu ambaye watarajie kukutana naye siku hii ya leo.
Na Tanzania, Dodoma kama mji mkuu wa nchi hii ya Tanzania, unaonaje mwamko wa wakazi wa Dodoma hasa wanapokuja masuala kama haya ya ibada?
Wakazi wa Dodoma kwa miaka hivi karibuni mwamko unazidi kupanda. Haikuwa hivi hapo mwanzoni. Sisi watu wa kiroho tunasema kulikuwa na vita kubwa ya kiroho Dodoma. Kama unavyojua mahali pazuri panashambuliwa.
Ndio.
Kwa katika ulimwengu wa roho Dodoma ilikuwa ni nzito. Miaka 2015, 16 kusikia ibada kama hizi ilikuwa sio nyepesi sana. Lakini sasa tunamuona Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda mwamko unaongezeka. Tumefanya hizi ibada sasa, huu ni mwaka wa 3 mfululizo. Na tulianza katika hali ya chini, kwa tukikusanya watu 50, 200, 300, lakini sasa tunakusanya watu maelfu ya watu. Ukumbi unaingia zaidi ya watu 6,000. Na tunafikiri baada ya ibada ya leo sidhani kama kuna ukumbi Dodoma utaweza kutosha tena. Natarajia pengine kwenda mahali pakubwa zaidi, kwa sababu mwamko umekuwa ni mkubwa sana, watu wameelewa na ardhi imepokea, na tunamshukuru Mungu sana kwa kweli kwa ajili ya Dodoma
Kwenye viwanja vya nje. Kwa hiyo watu wa Dodoma watarajie kukutana na Mungu.
kabisa. Mungu aliye hai.
Mkazi wa Dodoma jamani, karibu sana na viunga vyake karibu. Kuna watu wanatokea Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine mpaka Njombe.
Mpaka Njombe, Kigoma. Kuna mtu amepanda gari Kigoma, kuna mtu wa Njombe, kuna mtu anatoka kuna watu wanatoka Kenya, Nairobi, kuna watu wanatoka Arusha na maeneo mbalimbali.
Wow, Tanzania nzima.
Pande zote za mji za Tanzania watu wanakuja. Na hao watu hata hatukusema kwamba watu kutoka mikoani waje, ni wao wenyewe tu wamesikia na wameamua kuja kuungana na sisi kwenye karamu hii kubwa sana.
Asante. Wao wenyewe.
Lakini pia kuna jambo moja ambalo nataka niwaeleze watu wafahamu.
Nashukuru.
Kwa nini Dodoma na kwa nini ibada ya kusifu na kuabudu mwezi wa saba?
Ndio.
Mwezi wa saba ukisoma kwenye Biblia wakati wa Nuhu, Biblia inasema ni mwezi ambao safina ilitua kwenye mlima Ararati. Na pale ndipo Mungu alipowakumbuka watu wake. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu na watu waliokuwa ndani ya safina. Lakini pia mwezi wa saba, ikianza tarehe 1 mwezi wa saba ni mwaka mpya wa kiserikali.
Ewa ya.
Sisi tunasemaga mwaka mpya ni Januari 1, lakini kiserikali mwaka mpya ni tarehe 1 mwezi wa saba. Wabunge wawakilishi wetu wametoka juzi tu hapa kumaliza kupitisha bajeti Kuu ya serikali ambayo sasa tarehe 1 inaingia kazini.
Ya bajeti.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna vita nyingi juu ya jambo hili. Sisi tumeona ni jambo jema kwanza tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba bajeti hiyo imepita na majadiliano mbalimbali, mijadala mingi, vikao vingi vimefanyika na mwisho wa siku document imewekwa mezani, na sasa tunamshukuru Mungu kwamba ile bajeti imepita. Na kupita kwa bajeti maana yake tunaamua hali ya uchumi wa nchi.
Ndio, ndio.
Na hali ya uchumi wa nchi inategemeana sana na mapato na jinsi mlivyojipanga kwa ajili ya kufinance miundombinu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Wao wamefanya katika nafasi yao, wataalamu wa uchumi na mipango wamefanya katika nafasi yao, watu wa siasa ambao wamezunguka, ambao wanawakilisha nchi kutoka kwenye maeneo mbalimbali kutokana na miundombinu na vitu kama hivyo. Lakini sisi sasa wa kiroho tuna nini cha kufanya kama kanisa?
Kweli.
Sisi lazima turudi kwa Mungu, tumwambie Mungu sisi tumepata hii neema kwamba tuko makao makuu ya nchi na tunafanya ibada hii. Tunatamani sasa Mungu aingilie kati ili yale ambayo yalikuwa yakilalamikiwa hayawezekani yawezekane. It is possible.
Yeah, it's possible.
It is possible vijiji vya watu kupata umeme. It is possible barabara zilizokuwa zimeshindikana kujengwa.
Ndio.
It is possible madaraja kujengwa. It is possible Tanzania kupanda kiuchumi. It is possible kwenye kila kitu ambacho nchi yetu pengine mambo hayo yalikuwa hayawezekani huko nyuma, lakini sasa it is possible, inawezekana. Na ndio maana kwa pamoja mkesha huu utaona baadaye usiku tutakuwa na viongozi wa serikali, tutakuwa na waziri wa madini ambaye ndio mbunge wa jiji la Dodoma, lakini pia tutakuwa na mkuu wa mkoa hapa, mkuu wa polisi, viongozi kutoka madhehebu yote tumealika.
Ndio.
Huu ni mwili wa Kristo, hili sio kanisa. Mimi sio mchungaji wala sina kanisa, nafanya ministry, huduma, na tumealika viongozi kutoka kwenye makanisa yote, ministry zilizoko Dodoma, CCT, TAG, Mennonite, yani makanisa yote, Anglikani wako hapa, watafika. Vyuo vyote tumealika chaplains, wawakilishi. Nia yake ni kuunganisha mwili wa Kristo pamoja.
Kweli, kweli.
Kwa ajili ya nini? Sisi katika nafasi yetu ya kiroho tuweze kumwambia Mungu kwamba wenzetu walikaa wakapitisha bajeti, na sisi Mungu tunakuja kiroho tukijua kwamba kwako yote yanawezekana.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio nia hasa. Kwa nini mwezi wa 7? Kwa nini ifanyike leo na sio mwezi uliopita? Kwa nini sasa? Ni vizuri watu wakajua pia swali.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu wengine anaona kwamba across the, mbona mwezi wa 7, kwani tusingefanyia mwezi wa 6?
Kweli kabisa.
Ni kweli.
Na watu wengi wana maswali hayo, na wengi wanasema kwa nini usifanye labda tarehe 20? Tunapofanya hizi ibada, niliwahi kuambia tulipokuwa kule Dar es Salaam, sisi hatuendi kwa kufikiria tukiakili za kawaida za kibinadamu kwamba tunataka kufanya mkesha, tunataka kufanya tunafuata kanuni za kiroho.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kanuni za kiroho, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Ile Mhubiri 3:1.
Ndio.
Kwa kila jambo lazima lifanyike katika majira yake. Kwenye maisha ya kiroho ukitaka kufanikiwa, zingatia mambo mawili makubwa. Moja, zingatia muda sahihi.
Ndio.
Mbili, zingatia maelekezo ya kimungu.
Ndio.
Ukifanya jambo lolote katika muda sahihi na ambalo utalifanya kwa maelekezo ya kimungu, uwe na uhakika lazima utafanikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tumepewa maelekezo ya kimungu na pia tunalifanya jambo katika majira sahihi, tuna uhakika tutashinda hii vita.
Ah, imeenda. Asante sana mwalimu. Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki sana.